Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu, familia ya Kibegi cha Makombe tumewasili hapa na tumeshuhudia Simba yetu leo, na ndio jambo la kufurahisha kwamba viporo vimeendelea kuliwa. Hata kama vimechacha lakini vinatembea, tunaona kabisa viporo vinaliwa na pointi tatu tunaondoka nazo, na ndicho kitu ambacho tulikuwa tunaiombea Simba yetu katika hivi viporo. Tunajua kabisa kuna ugumu ambao uko ndani yake, kwa sababu hivi viporo vimekaa kama mitego. Kuna timu ambazo zinaimba hatucheze hatucheze, lakini zinategemea kama ikitokea kiporo kimechacha basi utasikia kauli mbiu wanarudi dimbani.
Matokeo haya kwanza uliyatarajia ukiwa kama shabiki wa Simba?
Kwa hivi sasa Simba sina wasiwasi nayo. Nilitarajia matokeo lakini sikutegemea goli nyingi kiasi hiki. Kwa hiyo nimeamini kabisa kwamba hii Simba ya Ateba basi iko vizuri sana, kwa sababu ukija kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa Simba hivi sasa iko imara. Ateba anafanya namna jinsi ambavyo mchezaji mwenye quality kubwa anatakiwa kufanya. Tunamuona Budo namna jinsi ambavyo amerudi na anafanya vitu vya ukweli kabisa ndani ya pichi. Tumemuona Mutale, yani kuna wachezaji hivi sasa wanakupa kitu ambacho tunakihitaji, na ndio maana
Ni kweli kwanza mashabiki wa Simba ni kama kikosi chenu tayari mshajipata kutokana na namna ambavyo mlikuwa mnataka mwanzo.
bado kwa maneno ya Fadlu Davids, bado kikosi bado hakijajipata. Bado tuna kikosi ambacho kinahitaji kujipanga zaidi, lakini hiki kikosi ambavyo jinsi ambavyo kinaonesha kuperform, tunaamini kabisa hii Simba itafika mbali. Ni Simba ambayo itakuwa ni bora katika Simba ambazo ziliwahi kutokea, na hii Simba tunaiona mbali sana, kwa sababu hivi sasa ni katika bado ile awamu ya kwanza kwanza ya kurekebisha kikosi. Maana yake ikijipata, kuna misimu miwili ya kufanya vizuri, bado kuna msimu mmoja wa kupotea. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi tunaona kabisa hivi sasa kama kuna timu inapiga kelele basi endelee kupiga kelele sana, kwa sababu inakutana na Simba ambayo ni bora, haijawahi kutokea.
Ni kama sasa hivi wana Simba mnafurahia namna ambavyo timu yenu inaendelea sasa hivi.
Yani hilo ni kama unauliza makofi polisi. Hivi sasa Simba inachokifanya, umeona mashabiki wamerudi nyumbani. Kuna baadhi ya mashabiki tuliwapoteza sana ndani ya misimu iliyopita. Hivi sasa wamerudi kutokana na ubora wa Simba na namna jinsi ambavyo, kwa sababu mpira hauhitaji siasa. Kuna timu inafanya siasa kwenye mpira, lakini mpira unahitaji vitendo, na ndio maana unaona kipindi
Ukizungumzia siasa unamaanisha nini? Na ni timu gani ambayo inafanya masuala ya kisiasa kwenye mpira?
kuna timu inafanya siasa kwenye mpira. Kipindi ambacho Simba iliamua kusajili vijana wadogo, wao walifanya masiara na hivi sasa tunaona kabisa wameishia makundi. Hiyo ndio siasa ya mpira. Sasa ili kuwaaminisha, kwa sababu kwenye hii ardhi ya Tanzania katika kipindi hiki ukiishia makundi ni kwamba wewe ulikuwa ni mbovu. Simba hata kama ilikuwa ni mbovu kiasi gani, lakini si ya kuishia makundi. Kwa kuna timu ambayo iliwadanganya baadhi ya mashabiki wao na wakaingia mfumo huo, na unaona wameishia makundi. Simba hii hapa inataka kuleta kombe la Afrika hapa, na kuna mwingine alijitokeza hapa hadharani anatuaminisha kwamba kombe la Muungano ni bora zaidi, halijawahi
Lakini wao wanasema wamerudi na medali, wewe mpaka sasa hizi medali bado hujapata licha ya kuwa umeingia hatua ya nusu hatua ya finali.
medali. Hata kama tusipocheza hapa tulipofikia lazima tutavaa. Hicho ni kichaka ambacho tumekwisha kukichinja kabisa. Yani hicho kichaka ambacho baadhi ya timu ilikuwa inajificha huko tumekwisha maliza. Sasa hivi tunazungumzia kombe. Mama Samia ashuhudie kombe, ashuhudie baadhi ya vitu, kwa sababu pale kuna marais watakuja.
Na vipi sasa kwa kumalizia pengine mechi ya tarehe 15 wana Simba mnacheza?
Sisi hatuna wasiwasi, sisi tumekwisha unaona posti ya Simba pale tu taarifa ilivyotoka tulisema mapema kwamba sisi tutacheza. Ile timu ambayo inajificha kwenye kichaka sisi hatujui kama sasa hivi ya mambo, na tunaamini watacheza kwa sababu hawana sababu za kukataa kucheza. Siasa kwenye mpira ni vitu ambavyo watakuwa wanapotea. Waamini tu kwamba hivi sasa Simba ni bora na haitopoteza katika kipindi hichi ambacho wao wanatarajia ipoteze. Kwa hiyo wajipange waje wamkabe Mpanzu, wajipange waje wakutane na Jean Charles Ahoua, wajipange vizuri kwa sababu hivi sasa kuna goli nyingi na tunaweza tukakuongeza pia hata na penati.
Bwana, shukrani sana mzee wa Kibegi.
Ubaya ubwela, na tuko na kijana hapo wa Shabalala.
Bwana, hili ni zao la Simba kabisa.
Muulize tu kitu hapo.
Mambo?
Poa.
Shwari. Unaitwa nani?
Zulfa.
Zulfa nani? Zulfa nani? Zulfa Simba. Unampenda mchezaji gani ndani ya Simba?
Shabalala.
Shabalala. Na msimu huu lazima mchukue ubingwa, si maana yake? Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Ubaya ubwela.